Mshikamano daima. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Napenda kuongelea misingi ambayo inatuongoza sisi watumishi wa umma katika utendaji kazi wetu, tabia na mienendo ya kimaadili. Tuna wenzetu ambao ni wanenaji wameandaliwa, tutapata mada mbalimbali, tutajifunza, lakini kwa nafasi yangu pia kwa ufupi tu ningeomba nigusie misingi ambayo basi inatuongoza sisi kama watumishi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunatoa huduma bora, tunakuwa watii kwa serikali, tunakuwa watii kwa mamlaka zilizopo kwa ajili ya kuwa na oda, tunakuwa na bidii ya kazi, tunatoa huduma bila upendeleo. Sisi tunagusa maisha ya watu, wakati mwingine mara zote tunashughulika moja kwa moja na watumishi na wananchi. Tutoe huduma bila upendeleo baina yetu sisi, katikati yetu, lakini pia kwa wale tunaowahudumia nje ya taasisi. Tufanye kazi kwa uadilifu, tuwajibike kwa umma, tuheshimu sheria na taratibu na kanuni za kazi, kwa maana ya kuwepo kazini, kuwahi kazini, kuwajibika kwenye eneo la kazi, kutoa mrejesho pale unapokuwa unafanya kazi, matumizi sahihi ya taarifa na rasilimali za serikali. Umepewa vitendea kazi, umepewa majukumu mbalimbali, unakutana katika utendaji wako wa kazi na taarifa mbalimbali. Taarifa nyingine ni za siri, za nyeti, ni nyeti. Basi tuhakikishe kunakuwa na matumizi sahihi ya taarifa, matumizi sahihi ya taarifa zile ambazo kwa namna moja au nyingine tunakutana nazo katika utendaji kazi wetu. Ndugu zangu watumishi, hii ndiyo misingi inayotuongoza. Nina uhakika mnaifahamu, lakini ni vema pia tunapokutana wote kwa pamoja kukumbushana haya mambo. Lakini jambo la pili, naomba niongelee kwa ufupi, hasa kwa kipindi tulichopo, swala la sensa ya watu na makazi. Jamani, tunafahamu serikali iko kwenye maandalizi ya kufanya sensa Agasti 23, 2022. Na huu umekuwa ni mkazo wa serikali katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya taifa lakini mpaka ngazi ya kijiji. Na sisi tunapokuwa kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, tunapashwa tuunge mkono jitihada za serikali kwa maana ya kuhamasishana sisi wenyewe na kwenda kuhamasisha kule kwenye jamii ambapo tupo suala la sensa na makazi, ili basi sensa ya mwaka huu tuweze kupata matokeo mazuri kwa maendeleo ya taifa. Lengo kubwa la sensa ni kupata idadi ya watu wote nchini kwa ajili ya mipango ya maendeleo kwa taifa letu. RITA tuna nafasi kubwa sana katika kuisaidia serikali kuondokana na swala la sensa. Zoezi la sensa ni zoezi sio jepesi sana, ni zoezi gumu, lakini pia ni zoezi ambalo linahitaji rasilimali nyingi. Niko kwenye kamati ya kiufundi ya taifa inayoshughulika masuala ya sensa, kutoa ushauri kwa serikali, ni mmoja wa wajumbe. Ninafahamu kazi inayoendelea kule. Asante. Ninafahamu kazi inayoendelea kule sio kazi ndogo, na haimaanishi kwamba mambo yote yatakuwa 100% yamefanikiwa. Lakini ndugu zangu, kuna watu hawalali kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi. Serikali imeweka nguvu kubwa kwa maana ya watu, kwa maana ya vifaa, kwa maana ya fedha. Unapozungumzia Tanzania nzima, unazungumzia nchi yenye square mita za mraba za kutosha, sio zoezi jepesi. Watu hawalali kuanzia Mheshimiwa Rais tumeshajipanga kwamba jamani, Sensa tarehe 23 tunakwenda kuhesabiwa. Sio zoezi la siku moja, litakwenda kwa muda, lakini kwa yule ambaye atakuwepo nchini usiku wa kuamkia tarehe 23, basi tunaomba taarifa zikae vizuri, ili watakapokuwa wanapita wale wanaohesabu na kuchukua taarifa ya watu waliolala kwenye nyumba zetu, mahali petu, usiku wa kuamkia tarehe 23, tuwe nazo, tusaidie ili zoezi lifanikishe. Lakini sisi kama RITA tunajua tuna shughuli zetu za kuandikisha vizazi na vifo, si ndio jamani? Serikali imejikuta, na sio serikali tu ya Tanzania, serikali za nchi ambazo bado zinaendelea zimejikuta kila wakati zina mzigo wa kufanya zoezi kubwa kama la sensa mara kwa mara, kutokana na takwimu zake za matukio ya vizazi na vifo kutokuwa vizuri, si ndio jamani? Mifumo yetu kama alivyosema Mheshimiwa Naibu kwamba mifumo yetu bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Ili upate idadi ya watu unaanzia kwenye kizazi unamalizia kwenye kifo, si ndio ndugu zangu? Idadi itaongezeka kutokana na idadi ya vizazi, idadi itapungua ya watu kutokana na wale ambao wanaondoka nchini, wanaondoka kwa kupitia kifo. Sasa sisi RITA muone dhamana tuliyopewa, kwa sababu katika hali ya kawaida serikali ingesema inafanya hili zoezi kuhakikisha kwamba hizi takwimu zilizo RITA zina usahihi wa kiasi gani. Na hili zoezi la sensa, ndugu zangu, mimi niko pale kama mjumbe, lakini huwa kila wakati najiuliza na tafakari, litakwenda aidha kuhakikisha au kuniumbua zile taarifa ninazokuwa ninazitoa, si ndio jamani? Zile taarifa ninazokuwa ninazitoa mimi kama kabidhi wasii mkuu kwa habari ya vizazi na vifo katika maeneo mbalimbali ya nchini, nimekaa pale nimewekwa, lakini huwa kila siku najiuliza sema, haya yuko Temeke Mariam, sijui. Ninatoa kila siku takwimu. Sasa hivi tunakwenda na takwimu kama taasisi kwamba tokea sensa ya mwisho ya mwaka 2012 idadi ya watoto waliosajiliwa waliokuwa na umri wa chini ya miaka 5 ilikuwa haizidi asilimia 10, 10, 13. Lakini sasa hivi tunatoa takwimu na serikali inapokea, inasikiliza kwamba tumeweza kupandisha kiwango hicho cha usajili wa watoto kwa hilo kundi mpaka asilimia 65. Mwisho umekuwa wa kwanza kupiga makofi, lakini mimi nikikaa pale kwenye kiti najiuliza, hiyo mwisho wa siku hiyo itaonekana kweli au itakuwaje? Kwa hiyo jamani, tunaona kwa namna gani tunahusika moja kwa moja na kuisaidia serikali kuweza kuwa inajipangia mipango yake ya kimaendeleo katika kuhakikisha kwamba idadi ya watu wanaozaliwa na wale wanaokufa, na hii ni sehemu tu ya majukumu yetu, basi inanakiliwa kwa usahihi, inanakiliwa na kwa wakati. Jambo la mwisho ndugu zangu ambalo ningependa kuliongelea, sitaki kuchukua muda mrefu, ni swala la magonjwa maambukizi kama magonjwa ya ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukiza. Na mimi napenda kwa niaba ya serikali na kwa dhamana niliyopewa niweke mkazo kwenye swala la kujali afya zetu, sawa sawa na msimamo wa serikali ambao umeendelea kuwa kwa kuweka mazingira mwafaka na wezeshi kwa kila mtu, kwa kila taasisi na sekta kushiriki katika mwitikio wa kitaifa wa masuala ya afya kwa jamii, lakini kwa watumishi wake, kwa maana ya janga la ukimwi, lakini pia sasa tuna magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa kiasi kikubwa yanasumbua jamii yetu ya Tanzania, na sisi kama watumishi ambao ni sehemu ya jamii ya Tanzania, hayo masuala hatuko nje nayo, yanatuhusu. Kwa hiyo hata mahala pa kazi lazima tuyazungumze kwa uwazi, tuangalie afya zetu, tujali afya zetu. Tuna wataalamu watatusaidia, watatupitisha. Nimeambiwa wako tayari kwa ajili hata ya kuchukua vipimo. Niwatie moyo ndugu zangu, tupime.
Hiari, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa sugu, lakini pia hata magonjwa haya ambayo yanaambukiza. Jipe moyo, tupime tuweze kuona ni namna gani sisi kama watumishi wa umma tunaendelea kujali afya zetu na kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Sensa kwa maendeleo ya taifa. Asanteni sana.